Kuendeleza sera ya serikali ya kuwashirikisha kina mama na vijana katika sekta za fedha na kilimo. Tunafanyia kazi hiyo.
Ikibidi tupite hapo, sio mbaya kuivuka.
Asante sana, tunafanyia kazi.
Kwa hiyo mchangie heavily kwa vijana na wanawake, lakini tunawashukuru kwamba na nyinyi mmejielekeza kwenye kilimo.
Asante sana, hilo tumelichukua. Asante sana, asante sana. Kingine mama, tuna Stanbic Biashara Incubator. Mheshimiwa Rais, hii ni sera yetu, tulifungua hii solution yetu mwaka jana tukiwa na Mheshimiwa Ulega na Mheshimiwa Bashe alikuja wiki iliyopita kuongea na vijana. Stanbic Biashara Incubator ni kiatamizi na kazi yake tunawachukua wafanyabiashara ambao wengi wao ni wakulima na wafugaji, na tunawapa mafunzo ya fedha, jinsi ya kutunza vitabu vyao, tunawapa mafunzo jinsi ya kupata mitaji, lakini vile vile tunawasaidia kupata na masoko. Mpaka sasa hivi tumeshawekeza 1.2 billion na zaidi, na tumesha graduate wafanyabiashara na ambao kama nilivyosema wengi wao ni wakulima na wafugaji zaidi ya 1000, na tunaendelea na program hiyo. Yeah. Lakini vile vile ambacho tunataka tukuonyeshe Mheshimiwa Rais, tunatoa msaada kuwawezesha wakulima na wafugaji kwenye bidhaa mbalimbali za vya kilimo, na tumesaini mkataba wiki hii na shirika la Agricom kwa ajili ya kutoa vifaa vya kilimo kama matrekta, mawatila na vifaa vingine. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tunayo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwamba na sisi tumeweza kushiriki na tunaendelea kushiriki. Ni benki ya kimataifa, tuna uzoefu wa zaidi ya miaka 160 na ndio benki kubwa kuliko zote Afrika, lakini tuna support serikali hapa kwenye namna nyingine.
Lakini mlikuwa kimataifa zaidi kuliko kitaifa zaidi. Mwaka huu tunawashukuru mmerudi chini kitaifa zaidi.
Sasa hivi tupo Asante sana, tunashukuru Mheshimiwa Rais.
Mlikuwa mnatuna na tai zenu na Stanbic, lakini sasa mmefanya wa kitaifa zaidi. Hongereni.
Asante na tunashirikiana na serikali kwenye mambo sasa tumetoa ufadhili, lakini tunaendelea kutoa ajira ya Watanzania zaidi ya 500, na kila mwaka tunachukua Watanzania vijana ambao wamepita kwenye vyuo vyako vikuu zaidi ya 10 kila mwaka kupita kwenye graduate program, na wanakuja kutusaidia kwenye vitu vingi sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Safi.
Mheshimiwa Rais, ombi moja tu, ombi moja mbele yako.
Hongereni sana.
Kwa kuwa wao kampuni benki ambayo ina over 100 na kwa kuwa wao wako all over the world na ni benki kubwa Afrika, wana mtaji wa kutosha. Ombi letu tu sisi tulioko mashambani, wameshakuja sasa, wameanza kuingia kwenye mechanization financing, angalau irudi single digit na wenyewe waingie kwenye single digit kwenye riba, angalau wafike, wanaweza waka lead market, tukakuta benki zote zinaelekea huko.
Kwenye riba? Mna riba kubwa hivyo? Si mnajua kuna matatizo ya mabadiliko ya hali ya hewa, tabia nchi nini. Sasa ukimwekea mkulima mariba makubwa hayo, unamtundika badala ya kumsaidia. Kwa hiyo mvua isiponyesha ni kusukuma tu kibao afe. Umeshamtundika roho yake pale kwa riba. Kwa hiyo angalieni polisi zenu, mrudi chini kidogo. Sawa. Haya.
Mheshimiwa Rais, tumepokea hilo na kama nilivyokuahidi kwamba sisi tutaendelea kuwekeza kwenye kilimo na kuwekeza katika kushirikiana na serikali katika nyanja mbalimbali. Tunatoa mafunzo vile vile kwenye upande wa Wizara ya Nishati na vile vile Wizara ya Fedha, jinsi ya kufanya mambo ya project financing na project nyingine. Lakini vile vile tumeshirikiana na serikali sana kwenye mambo ya budget financing kwenye miradi mingi ya kimkakati. Kwa hiyo kwenye benki za kimataifa sisi ndio ambao tunaongoza kwenye kushirikiana na serikali.
Kabisa. Mrudi huko.
Kwa hiyo tumepokea maelekezo yako Mheshimiwa Rais, tunakushukuru.
Vinginevyo tutawatafutia sababu tuwafunge.
Amina, tunashukuru sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Asante sana.